Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na msanii ambaye yuko pale chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, lebo ambayo inaongozwa na CEO wa lebo hiyo ambaye ni Harmonize Konde Boy. Sasa pale Konde Gang bwana, first born wa Konde Gang anafahamika kwa jina la Chinga au Ibra. Ni kwamba Ibra bwana amekuja na story mpya hapa town, ambapo tunafahamu kwamba siku kadhaa zilizopita, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba kuna bidada anakwenda kwa jina la Miriam Odemba, moja kati ya wasichana ambao amefanya vizuri sasa hivi ni kama mwanamama ambaye amefanya vizuri kwa miaka mingi sana iliyopita katika ulimwengu wa fashion duniani. Uweze ukasema kwamba fashion hapa Bongo au Tanzania, hapana, ni fashion duniani, ambapo Miriam Odemba bwana amefanya mambo mengi sana makubwa. Alikuwa ni icon ya fashion hapa Tanzania kutokana na vitu ambavyo amevifanya na jinsi alivyo represent nchi kimataifa zaidi. Sasa Miriam Odemba bwana alizungumzaga siku moja, aliingia live na akazungumza kitu na akadai kwamba Ibra bwana alishawahi kumcheki. Yani kuna siku alipokea simu kutoka kwa Ibra, msanii wa Konde Gang, kitu ambacho bwana kilimshangaza sana na alifurahishwa nacho kiasi kwamba akaamua azungumze hilo katika Insta live yake, lakini pia vile vile alizungumza siku ya birthday yake, pia alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari aka explain pia kuhusiana na hiyo situation. So hivi karibuni bwana, kuna jambo lingine tena limejitokeza na watu walihisi kwamba kuna chochote kinaendelea, labda kuna mahusiano yoyote, lakini akasisitiza tu kwamba ni marafiki na ni mtu na dada yake wanapendana kwa staili hiyo. Sasa this time around ni kwamba Miriam Odemba bwana amezungumza, ameposti kuna hii picha ambayo Ibra alipiga pale Mlimani City siku ya kuna siku hapa karibuni tu hivi ni kwamba Harmonize alifanya concert ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la One Love Music Concert, ambayo ilikuwa ni siku ambayo Harmonize aliamua ku give back to the society. Akaamua awalishe watu ambao wenye uhitaji, nazungumzia wajane, wazee na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, mayatima na vitu vingine kama hivyo. Aliwalisha msosi wa mchana na pia vile vile akaimba nao, yani ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana. So Harmonize alifanya hivyo kama charity walk, lakini pia vile vile alikuwepo yeye pamoja na timu yake ya Konde Music Worldwide. So Ibra pia alikuwepo. So kuna picha moja hivi alipiga pale Ibra. Hiyo picha bwana ni kwamba Miriam Odemba ameiposti. Sasa baada ya Miriam kuposti hiyo, akaweka hapa ujumbe ambao umesababisha hii issue kutrend huko mitandaoni. Miriam Odemba bwana ameandika hivi, nataka nikusomee hapa: asali ya Odemba. Akaposti picha ya Ibra alafu akaandika kwamba asali ya Odemba. Alafu akaweka kwenye mabano rafiki, ili watu wasije wakaconfuse. Watu wasije wakaconfuse hii issue wakahisi kama vile labda kuna mahusiano ya kimapenzi kati yao. Akaamua aandike hapo kwamba rafiki kwenye mabano. So akaendelea kuandika kwamba tena kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo kwamba rafiki ni mtu wa karibu kabisa, ni mtu pekee ambaye anaweza kukupa msaada unapokwama, ni mshauri wako unapohitaji ushauri unaojenga. Rafiki hatangulizi pesa mbele panapohitajika atende jambo kwa ajili yako. Anatanguliza upendo na huruma yake kwa ajili yako. Urafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila kujali ulimwengu. Ameandika hivyo Miriam Odemba. Akaendelea hapa chini kuandika kwamba utakutazamaje na pia rafiki bila kujali. Okay. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba urafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila kujali ulimwengu utakutizamaje. Na pia rafiki ndiyo msiri wako. Je, yupi ni rafiki wako wa kweli? Akaandika hapa chini kwamba mtagi hapa ili aje atazame video ya rafiki, linki kwenye bio, inakupeleka moja kwa moja YouTube. So huyo ndo Miriam Odemba ameandika hivyo, afa akaandika kwamba hashtag rafiki, afa akaandika kwamba changing the future of Tanzania, my love Ibra, TZ, I love you, wewe ndiye rafiki wangu wa kweli, I loves you babe, you are my best friend as well as my lover and do not know which side of you I enjoy the most. Akamalizia kusema kwamba nakupenda. So hivyo ndivyo alivyoandika Miriam Odemba ujumbe huo kwenda kwa Ibra. Sasa hapa bwana, hii segment au hii paragraph ya mwisho hapa ameandika kwamba my love Ibra, I love you. Afa akaendelea kusema kwamba wewe ndio rafiki wangu wa ukweli, love you babe. Baby yo imewashtua kidogo watu. You are my best friend as well as my lover. Mambo hayo, as well as my lover. And I don't know which side of you I enjoy the most. Afa kamalizia na kupenda. So hivyo ndio, hayo ndo maneno ambayo ameandika Miriam Odemba. Miriam Odemba bwana ameandika hivyo, kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi. Watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba dhumuni la kuandika hivi ni nini. Kuna option kama tatu hivi watu wamekuwa wakizihisi hapa. Moja, watu wanahisi kama vile Miriam Odemba ameandika hivi akiwa anamaanisha ameandika hivi kirafiki. Ameandika hivi kirafiki kwa Ibra. Mbili, watu wanahisi kwamba ameandika hivi kwa ajili ya kupromoti ngoma yake ya Rafiki. Yani anajua kwamba ukizungumzia vitu kama hivi, ukigusa kwa watu ambao ni macelebrity kama wakina Ibra na nini, inaweza kapush kazi yake ambayo ameachia. By the way, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Miriam bwana ameachia wimbo unakwenda kwa jina hilo la Rafiki. So watu wanahisi kama vile anafanya yote haya kutengeneza attention, kutengeneza stunt kwa ajili ya kupush kazi hiyo ya wimbo wake huo unaokwenda kwa jina hilo la Rafiki. Na pia vile vile watu wengine haya maneno ya babe, lover na kupenda na nini, watu wanahisi kama vile kuna mapenzi hapa kati yao. So all in all, maoni yamekuwa ni mengi. By the way, ngoja tusome hapa maoni ya baadhi ya watu chap chap. Moja kati ya comment ambazo zimejitokeza hapa juu kabisa ni ya Mwijaku. Mwijaku ameandika kwamba haya mama, haya mama, kwa herufi kubwa, usiende kumbemenda huyo mtoto. Alafu akamtagi Miriam Odemba na kupenda sana shemeji yangu, ameandika hivyo. Abi Kubanga naye akaja akaposti hapa makubwa, alafu akaweka emoji nyingi tu za kucheka. Okay, Pizzo Baby ameandika kwamba bwana aibu naona mimi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Monica Keke amesema kwamba bwana Mariamu, hebu tuache. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Luck 9 Junior amesema kwamba bwana huwa sitaki kuamini urafiki wa mwanamke na mwanaume, hapa atakuja kuliwa mtu soon. Okay, Arifu ameandika kwamba bwana huu sasa ni ubemendaji I say. Lista plus underscore amesema bwana nikitaka kukomenti kwa voice nabonyeza wapi? Ameuliza hivyo, yeye anataka comment kwa voice, anauliza anabonyeza wapi. Naona kuna mazito anataka ayazungumze. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sid Sau OG anasema kwamba bwana ila dada yetu huyo bado mdogo jamani. Usinge subiri subiri kwanza aote. Ungesubiri subiri kwanza hata akomae. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Official Victor amesema bwana lolote linaweza kutokea, ameandika hivyo. Okay. Huyu mwana amekuja ameandika kwamba lolote linaweza kutokea. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Stay Stay Pharrell amesema kwamba bwana hizi ni kiki. Tuko busy na Mrema, hebu tuacheni kidogo. Okay, Kadabra Fit underscore amesema bwana sasa mdogo wangu Ibra umeanza kunifurahisha. Hawa wazee hawa ndo watamu, ameandika hivyo. So hayo ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau, naye pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.